Sasa leo baada ya miaka hiyo ambayo ameweza kufanya hapa kazi, tumeweza kupokea barua kutoka serikali kwa maana ya manispaa ya Kinondoni ambayo inatoa maelekezo ambayo ni mchakato ambao umekuwepo huku nyuma, na leo maamuzi ambayo yamefika hapa kupitia barua hiyo ambayo Shilole yuko nayo, tumeelekezwa kwamba baada ya siku tatu Shishi Food itapaswa kuondoka hapa. Na barua hiyo imeeleza wazi nia njema kabisa ya serikali juu ya matumizi ya eneo hili kwamba wanakusudia kuweka hapa kituo cha afya ambayo itahudumia jamii hii ya Kinondoni. Kwa hivyo tumewaita hapa kutoa taarifa hii kwamba tumepokea taarifa hiyo na hapana shaka yoyote kwamba sisi tutafuata maelekezo hayo ambayo yamemtaka Shilole kuhakikisha kwamba ndani ya siku tatu awe ameondoa, awe amevunja au kuondoa majengo na vitu vyovyote ambavyo vipo katika eneo hili.
Mimi to be honest, kama ambavyo mdogo wangu Amani ameweza kusema, ni kweli ni tamko la leo rasmi kwamba Shishi Food Dar es Salaam Kinondoni Ada Estate hatutakuwa na huduma tena ya chakula. Nadhani kwa kuweza kupisha ujenzi unaoendelea wa kituo chetu cha afya cha hapa Ada Estate. Mi nikiwa kama mpenda maendeleo, mwanajamii vile vile ambaye naunga jitihada za serikali za kijamii pia nimelipokea, na ninashukuru vile vile niweze kumshukuru mkuu wa mkoa, kaka yangu Amos Makalla, DC wangu
Gondwe,
Gondwe na wengine wote ambao walifanikisha kunisaidia kupata eneo jingine mbadala wa hapa. Kwa hiyo nikaanze kutengeneza mazingira mengine mapya ya Shishi Food. Kwa hivyo mimi sina mengine ya kusema sana, nasema nashukuruni sana kwa wote ambao
mmeshiriki.
mmeshiriki kwenye jitihada hizi za kuweza kunitafutia eneo jingine nikaanze tena kuweka nguvu mpya, maana lazima tubomoe kila kitu tukaanze kutengeneza kitu kipya cha Shishi Food ili kuendelea kutoa huduma na ajira kwa vijana. Niwaombe radhi sana mashabiki wangu ambao mnanifuatilia, wateja wangu wakubwa ambao mko na mimi tangu nimeanza kutoa huduma ya chakula kuanzia nyumbani Kijitonyama, nikaenda Moroko Kinondoni, na sasa nikawepo hapa Ada Estate Kinondoni. Niseme asanteni sana kwa kuendelea kunisapoti. Msiache kunisapoti. Nitawapa taarifa tena ya kwamba tutakuwa wapi kwenye ujenzi mwingine ambao upo. Suzana, unaweza mimi kwa kweli I'm not na